Leo nataka nikutengenezee vertebral column ya mbuta, vertebral column ya mbuta. Naye niko na hoho, niko na mkurupuko wa nini, nyanya zile nini zimepondeka, sinatoa maji ambayo nimetoa soko mjinga 3.10, na niko na vitunguu za 250, hizi ni shilingi 2 na sumuni, ambaye naye tena niko na dania ya 5 bob na kitunguu ya majani na hoho. Nataka kukutengenezea leo vertebral column mama mgongo wazi ya mbuta ambaye itakumwaisa mate leo ikiwa ni Saturday nani. Sasa nataka tu ufuate system yangu ya upishi one step at a time, na nakwambia utafurahia na utakuwa mpishi ambaye amenoga kwa only kutokea kwa Ugaliman peke yake. Sasa ona nani leo, licha pia kabla tujapika kuna mambo mengi nataka tuzungumzie leo. Nataka kuonyesha namna unaweza kusurvive bila pesa hapa nchini Kenya, namna unaweza kusurvive, si lazima uwe na pesa ndio uishi vizuri. Nataka kukuonyesha namna kusurvive, kumbuka, bila pesa yoyote, na utaishi raha mstarehe kama mfalme. Ni namna gani utafanya? Ngoja kwanza tuongeage tukiwa tunakata nyanya. Leo ni leo, niliwaambia hii vipindi yangu, hii channel yangu sio kwa kupika tu, tena ni kukujuza, kukuchanua. Unaona sasa, kukupanua akili uweze kuona mahali ambapo ungeweza kuona ni Ugaliman peke yake ndiye atakusaidia uone hapo, si ndio? Sasa katakata nyanya, unaona sasa ni hizi nyanya nimenunua tu only 10 bob hapo soko mjinga. Nini sinatoa nini sina ubiri, lakini si kwa sana, si kwa sana. Naona no, ziko tu sawa, hata kama sina mwaya maji, unaona ni supu tu ya kuleta nini uwiano kwa afya ya binadamu. Kumbuka nimekuambia nataka nikuonyeshe leo namna ya kusurvive hapa Kenya bila pesa, bila pesa, na utakula na utakaa vizuri kama mfalme. Unachohitaji ni nini nani? Unahitaji tu kitu moja, system ambaye inaitwa Akalilwa system, ili originate kutoka Ghana ama Kakumba. Kikenya tunaita Akakumba. Akalilwa system ama Kakumba ni nini? Nataka kukueleza sasa hivi. We nipe tu macho tukipika na tunong'onozane hapa kwa channel tu, nikupatie mwahe, si mwahe tu ya kukufurahisha, zitakuchekesha, lakini kitu kubwa sana cha haja ni mimi ninataka uelimike na usaidike licha ya kuchekeswa. Sasa ona nani, nyanya ukisha kata, ona ona ona, nataka kunini nini, yani leo kitu nataka kukupikia hapa, hata wewe utaimba haleluya. Sasa tunaweka pale kwa nini hii inaitagwa blender. Blend kuwe uji uji, ndio sasa supu itoke nono. Ni yenye kumwaisha watu leo ikiwa Saturday, watu nataka mumwae mate nani. Nataka mumwae mate kabisa, pipa mzima ikiwezekana, mloweke na maji, yani na mate, kwa sababu ya hii upishi yangu. Ona na mimi, alafu tunaweka on. Inahitaji mae kidogo. Ndio ikate. Ndio hiyo inatengeneza. Wakati inatengeneza naye ona nani hapa tunafanya kitu. Kidogo tu. Akalilwa system. Kumbuka hiyo system ni system ambaye itakusaidia nani? Itakusaidia sana nani? Very good. Sasa vitunguu tukatakate wakati tunaendelea na gumzo. Kata vitunguu. Utaishi poa bila pesa, system tu kidogo, system.
Inaitwa nini? Kakumba ama Akalilwa ya Ghana, vile wanaishi namna gani na hii system. Hii system nataka nikuonyeshe saa hii saa hii. Very good. Ona ona. Mambo sasa ni bula ya. Mambo ni bula eh. Alafu nachukua hii. Kata tena. Ngoja tu kwanza tumalize kusiaga hii. Alafu sasa tuongee mambo ya Akalilwa system. Very good. Naona sasa kisha weka pale, alafu unamwaya mafu. Oh yes, haya. Imetoka mkurupuko. Yes. Naona sasa mambo bie hapa naye kwa uganga. Very good. Kitu imeshakuwa tayari. Kitu imeshakuwa bam bam. Naona hata niko na mboga ya majani ambayo tena nitawabangaisha na. Yaani leo mambo itakuwa ni kabisa nywe. Yaani leo mulo ni mulo. Nikiwaeleza namna ya system ambaye mnaweza kuishi bila hata, si lazima hapa Kenya ukuwe na pesa ndio uishi vizuri. Tumia tu hii system ya nimewaambia inatoka Ghana, inajiita kama Akalilwa system ama Kakumba. Akalilwa system ni nini ama Kakumba ni nini? Ni system ya kukusaidia kubuild a trust. Kwanza mwanzo jua kujenga trust kwa watu hawa wangapi? Watatu. Mama wa mboga, mwenye bushere na jamaa wa duka. Utajijenga kwa hawa watu watatu namna gani? Ngoja kwanza ni mese chungwa hapa kidogo. Mese chungwa ndio nipate nguvu ya kuwaeleza Akalilwa system ni nini. Wacha ni energy, ni energy, energize. Iko na mae. Ona nani? Ukipataga pesa yako kidogo, wacha kwenda kwa mama mboga, unanunua tu vitu ya 50 bob, 30 bob, na unaenda na unalipa unaenda. Leo ugaliman anataka kuonyesha survival tactics. Umesikia? Survival tactics. Fanya namna hii kwa ule mama mboga, mupatie 2,000. Mupe tu 2,000 akae nayo. Mwambie mama, shika hii, kana hii. Wewe nitakuwa nakuja saa yote ile nataka kakitu kwa hii soko, mimi ninachukua. Siku ile pesa hii itaisha, we niambie. Ni top up. Tumeanza Akalilwa system. Kakumba ndio hiyo. Ni kubuild trust. Sawa? Haya, unaona nyanya yetu hapa sasa, vitunguu zimekuwa sote, inaitwa tikusote. Hii lugha ni ngumu nani? Hii lugha yenu ya upisi. Sasa unaona hii nyanya hii sasa mwaya. Muona tumemwaya? Haya, tumemwaya yeye hapo. Sasa ukisha mwaya yeye namna hii, weka Royco Mchuzi Mix. Tafuta kitu kali kali kidogo, kitu kama hii curry curry powder, weka nani ah. Naambia hii mambo na nyinyi mtakagi kushika. Chukua sume.
Weka pia kwa umbali. Umeona eh? Rudi koroga sasa hivi vitu sinyonyane sote, sinyonye moto, sinyonye mafuta na sinyonye nyonye hizo bindhari tumeweka, sio sawa? Chukua maji moto ambayo ilikuwa imechemuka. Ona. Mwaya kumwaya nani. Umeona eh? Bado shughuli inaendelea. Panga vertebral column ama mgongo wasi sambuta ndani kwa utaratibu nani, tena kwa upole na kwa unyenyekevu. Yapange kwa utaratibu, kwa upole, tena kwa unyenyekevu, ndio siweze kunyonya moto, sinyonya nyonye chumvi, sinyonye mafuta na siweze kunyonya vitunguu na bindari ambaye tuliweza kuweka puskura hiyo. Sasa tumeshamaliza tuka nini hiyo chapter tumefunga. Sasa iliyoko ni mambo mengine. Ngoja nikohoe. Sasa tuko na nini sembe sembe hapa eh? Kwanza sembe nini? Yaani nataka tu uone system ya kupika na system pia ya akalilwa system hii ya Ghana kakumba. Sasa ule mama wa mboga si umepatia yeye 2,000, mwambie ile siku wewe utakuwa unachukua kitu kwa soko yake mpaka ile siku pesa ikiisha, na yeye afanye tu favor moja, akukumbushe ya kwamba hii pesa imeisha, top up. Sawa? Tunajenga trust. The same enda pia kwa mtu wa butchery, patia yeye hata 2,000 ama 1500. Chukua hata nyama quarter, bakisha hiyo pesa ingine, we mwambie wewe wakati unachukua nyama aandike hiyo pesa ikiisha, akukumbushe utop up. Kwa mwenye duka the same thing, sawa? Ni nini unafanya ukifanya namna hiyo? Unajenga kitu inaitwa a trust. Unajenga kitu inaitwa trust, kwa sababu trust ndio kitu ya kwanza inaweza kakuletea na kukugeusia maisha yako uweze kuishi vizuri. You don't need to trend ndio upate mamilioni ndio uishi maisha mazuri. You don't need mambo ya ati lazima ukuwe na biashara kubwa sana ndio ili uweze kuishi maisha mingi mzuri. You don't need all those shit. Kenye unahitaji tu, and you can do that. Use, flex your brain muscles more and try to teach or inculcate in you the trust system known as Akalilwa or Kakumba in Kenya. And utaishi maisha ya kistarehe ndugu yangu. Haya basi, hii watu yote sasa wako na deni yako. Si ni wewe umewapea deni by force? Ni kweli ama ni urongo? Wako na deni, wewe ndio unawadai. Manake ulichukua vitu dogo dogo na ukawacha pesa huko. Sasa wakati unasikia kaboga kama hii, unataka kimbia kwa mama mboga, mwambie tumana huko, anaandika tu. Ukweli ni kwamba ile siku hii 2,000 ulipea mama wa mboga, ile siku itaisha. Huyu mama wa mboga immediately hawezi kukueleza imeisha, ataenda hata another extra month ama 3 weeks. Believe me or no, kama nadanganya ni munistaki kwa Mungu. Kwa nini trust imeshaanza kuingia? Sasa siku ingine ukikuja ndiye atakwambia, ile pesa kariisha. Wewe tena fanya nini? Wewe endelea kutop up. Kuna mambo mazuri mbele tunataka kufanya. We top up. Sasa katika hiyo harakati, the same jamaa wa butchery pia na the same jamaa wa duka. Sasa trust inakuwaga namna hii hapa. You want to do some mega things. Sasa wewe these three people unaweza kuwafanya nini? Kwa kopa, kopa pesa. Enda kwa mama mboga, we kopa yeye hata ngiri 5 atakupatia. Juu yeye anajuanga hata anabakigi na yako. Hata mwenye duka the same, hata mwenye butchery ni the same. Sasa utatumia hii watu ya tatu kwa kulipa tena duka deni ya mwenye mboga pale. Ukikopa mwenye duka kama ngiri 3, we chukua mbili kwanza, patia nani? Patia mwenye mboga abaki nayo. Sasa tuko na mwenye duka, si ndio? Kwa mwenye duka mudanganye na ingine kidogo, lakini bakisha ingine kwa mfuko yako. The system goes. Wakati anaenda ku raise sauti unapatia yeye hiyo. Unaona? Sasa that is how hii system huwa inaishi.
In a bigger sapaksia or a bigger manner. Sasa tutoke kwa akili ya mama mboga na tutoke kwa akili ya mama ya mwenye duka na tutoke kwa akili ya mwenye butchery. Sasa wewe nakuambia leo, fungua bank tatu, fungua bank tatu, acha kukaa kwa bank moja. Tumia Akalilwa system hapo. Nakuja kukuambia, ngoja nikate hii dania nani kwanza, manake inahitajika hapa. Unaona hata wewe na macho na unataka nikupigie story, chakula yangu izidi kuumia. Niungue chakula ndio muongee vibaya. Oh. Ah, mimi nani hatari, ninaongea na ninamulika tena hapa kwa jiko kwa sana. Ndio mambo isikuwe mbaya, ndio mcheke na wajua nani. Akalilwa system, mimi ndio baba yao. Akalilwa system unaitumiaje kwa bank zako tatu? Ni hivi. Ngoja nigeuze sembe sembe, alafu nikuonyeshe nani. Sasa wacha hiyo sembe nyonya nyonye moto, turudishe hii ni ya omena kesho. Hii ni ya kupika nayo omena kesho. Akalilwa system kwa bank tatu inatumika hivi. Ni trust. Ingia kwa banki ya kwanza yako, fanya mkopo kule. Wakati ukishafanya mkopo, rudi kwa banki ya pili tena. Baada ya siku kadhaa, chukua tena mkopo ingine kwa banki hiyo yako ingine. Lipa ile mkopo hata kama ni kidogo ya pande hii, ile ya kwanza ulinini. Alafu sasa tunaona ile ya tatu, ende uchukue mkopo kwa banki ya tatu. Ile libaki kwa ya banki ya kwanza, lipa yote iishe. Ndio uweze kupewa ingine, ndio uweze kusort tena hizi bank zingine mbili kidogo kidogo. Maisha inaendelea na biashara zingine zinaendelea. Ndio hiyo, ndio hiyo Akalilwa system, ndio hiyo ni kakumba. Watu hapa hawahitaji kufanya mabiashara kubwa kubwa, makutendo watengeneze mamilioni, lakini ni kuflex their muscles na kuona the unforeseen, ndio kufanya Makalilwa system, na wanaishi vizuri, wanakamata bia yao kwa baa, wanachoma nyama na wako watulivu na ni wanyenyekevu. Leo nimekupatia siri ambayo hukujua. Ni kweli, nipigieni makofi kwa hiyo ya leo tafadhali. Na ndio maanake naambia tena hii channel muweze kushare, ndio isaidie wengine ambaye mind zao zikupanuka, they could not expand their brain muscles in a such a manner. Muwaonyeshe hizi, hii iwafikie kabisa. Hizi system tunaianzia kwanza kwa grassroots, wanaanza na nani, alafu sasa wanapanda hii system. Huwa unapanda degree level, unaenda juu. The more unazidi kunoga ama kuperfect in the game, the better you become and now start to fight with the lions. Umeshika sasa hiyo system, ndio hiyo inaitwa Akalilwa system. Ogopa. Ni mambo tu ya willing buyer, willing seller. Hainanga mambo ile. Ile tu ni civil case. Sasa nini nani? Unajua tuko na mboga hapa. Mnajua hivyo, mna habari? Kuna mboga hapa. Nimeona tusi waste time. Tuweze kuwakisha jiko nyingine hapa. Tutengeneze nini mboga nani? To steam, to steam. To steam. Ndio hii tuko na hii hapa. Si mnaona eh? Yeah, hii hapo bas, very good. Naona hii sasa. Kuna machungwa yangu hapo. Nakuja tu saa hii niwapatie system. Muangalie hapo pusia sirambe chakula. Ukiona Watu wametulia hapa Kenya, watu wengi wanaishi na hiyo system ndio imewaweka. Wewe kama hujaanza ni shauri yako, anza. Ugaliman amekueleza. Na wapendagi kushare kwa watu kwa sababu wanaonaga aibu, wanaonekana ni kama bado wanaomba. Juu ni system ni kama kuomba na sio kuomba. Sasa hakuna mtu anataka kutangaza hiyo. Ugaliman peke yake ambaye ni mtu amejitoza kwa roho zake na nguvu zake ndiye atakwambia ukweli ya maneno vile kunaenda huo. Sasa ni hivyo ndio kunaenda siku hizi. Ukiona mtu amekamata bia yake, ana gari yake mzuri anaendesha pale, ni amesaidika katika miradi ya Akalilwa system ama Kakumba. Wacha ninyonye hii manini. Tuendelee. Unaweza amini hii ni ya 50 bob. Hii mboga yote nani? Anaweza amini. Ona tu machungwa za soko mjinga vile ziko na mae minyinge. Na ni 5 bob tu. 5 bob tu nani? Hilo ngai usikuwe ukioverthink. Ama hii maisha ya Kenya usikuwe ukioverthink. Ukioverthink utamwaika, utaharibu hesabu zote, utaanguka kihesabu. Angalia, sema tu hii ndio niko nayo hii, enda cheza nayo. Enda kwa mama wa soko mjinga na 20 bob. Mwambie unataka nyanya na vitunguu, yeye acheze bila tache. Hii siku hizi modo wa gaine kwa yareji. Yaani jisemese, jisemese mbele umati utasaidika. Sasa ona nani? Ngoja nani? Ngoja tu kidogo. Mafuta hapa kidogo. Tulisema tuwekage mafuta kidogo, ndio? Ngoja nataka nikutengenezee steamed mboga hapa. Kwa hii kitunguu ya matawi ndio mzuri. Sasa ukionaga watu ati oh, ah ah. Wewe ndio una overthink. People don't overthink. Watu walisaa kata kauli kitambo. Wewe ndio umebaki ukiwa slave. Kwa nini? Do you choose to? You've chosen to remain a slave. Sisi tunakwambia sasa hii system ni Kakumba. System ni Akalilwa ambaye ime originate nini? Cheza cheza na hiyo. Hiyo ndio sasa itakutoa hii. Mpaka kabla urudi futi 6. We ishi kwa Kakumba sana. Kakumba. Kakumba hiyo naye itakuokoa. Sawa? Hii channel tafadhali pia onyesha onyesha watu, kwa sababu watu wako na wivu sana hii duniani. Ndio kuna msemo mimi ninasemanga, tunaishi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, maana mwanadamu kama mimi na wewe na nyinyi mko na uwivu tena sana. Unakula vizuri, unakaa vizuri, unatumia Kalilwa system na hautaki kuambia mwenzako. Kwa nini? Wewe unafurahia kuona mwenzako yeye ana mkate, wewe ndio uko nayo. Ni mbaya. Ni makosa sana mbele ya Rabuka, yani mbele za Mwenyezi Mungu. Ni makosa. Ona supu tu vile iko thick nani. Ona. Ona tu supu, ona. Hii ni vertebral column ya mbuta, yani inaitwa kwa Kiswahili mogongo wase, mogongo wase. Mogongo wa. Ona tu mogongo wasi nani inachemuka. Ona tu inatoa supu moja thick nini. Ona tu naye, ona sembe menini. Sasa ona sasa hapa. Ngoja kwanza, bado. Nimeona paki kuwe golden brown. Nilifundishwa na mama yangu upande wa hii. Ikue tu golden brown. Sasa imeshakuwa kitu tunafanya, tuweke hii tufinyirie mboka. Halafu kachuvi kwa ubare. Ndio hiyo. Tulikuwa tunacheza cheza darts kitambo, so hatuwezi enda miss. Sisi ni watu tunajua kufocus.
Sasa hii sembe ni kama iko tayari. Naona hii sembe iko BA, iko BA. Hii sembe iko BA. Kaugari haka kashaiva, kako sawa sasa nani. Mi naona sasa tutafutie kadhahane tuiweke, tuing'oe, si ndio? Tuitafutie dhahani ya plastic, ya nini, ya mabati. Ile ya mashosho, ile ya mafo, ile ya kitambo, hiyo ndio itaweza kukua poa na I got you. Ndio hiyo. Kumbe waliweka hii mbaya hivyo ndio ikaanguka. Sasa ngoja nikuletee. Ngoja, ndio hiyo nani. Ndio hii dhani. Sasa wewe enda uchukue nafasi ya Gima huko. Nainga Kima. Ngoja sasa. Ndio tunataka kukulia hii. Very good. Mambo bamba, mambo ndio hayo sasa. Maona sasa, acha tuweke maji kwa mwiko ndio iweze kutoa hii nini vizuri. Mambo bam bam. Sembe ndio hiyo. Sembe kameiva bwana. Ona tu. Alafu ona ndio ya kukulia hii samaki. Ona tu ya kukulia hii samaki. Very good. Sasa ikae hapo. Ndio hapo. Kidogo tu tena tunakuja tu tafakari akaniwa system. Naona ndio hii. Weka supu juu. Very good. Alafu ngoja nikuonyeshe kitu nani. Ngoja tu kidogo tu, kiasi tu, kiasi tu. Ndio mambo iwe shwari sasa. Sasa hii tunafunika kidogo ndio unyefunyefu hii. Ifanye mambo yake ya design pale science, eh. Alafu sasa hapa kuna rumboka. Umeona sasa? Sasa kamboka tu nani, ona ona ona. Kasiive sana. Naona kasiive sana. Kiasi tu. Naona hapo, very good. Unawashana nayo. Sasa leo mumeona hii maneno ndugu yangu. Tafadhali hii channel tunataka igrow. Tuko 58 sahi K na tunataka ifike 100. Ndio tuende mbele zaidi, nami nitawashukuru sana. Na niliwaambia kadiri mnavyozidi pia kuexpandisha views na subscription number, na mimi ndio nazidi kuleta maneno yenye kuleta utata ili kuwajenga na kuwafufua akili zenyu na kuwafurahisha mioyo zenyu. Ni kwa sababu mimi pia nafurahiaga wakati pia naona hii channel ina grow kutoka tu kwa support yenyu. Kwa hivyo leo make sure marafiki wako wawili umeshare hii kwa platforms zao. Weka kwa YouTube, weka kwa nini, WhatsApp, weka kwa Facebook, Weka kwa Twitter, weka kwa Instagram, weka wapate ili wasaidike na pia waweze kunufaika katika mioyo zao, manake karne sahihi depression na stress ni nyingi. Tunahitaji tu watu wa kutupatia mawaidha ili tuweze kujua ya kwamba hata sisi tunaishi, au sio? Na channel nzuri ni channel ya Ugaliman, hata mnaijua. Haya, mkuwe na Saturday njema. Tafadhali toka endo tafute pia vertebral column ya.